Of course utakuwa unafahamu kwamba NAI ameingia kwenye muziki rasmi. Unakumbuka kuna baadhi ya interview ambazo nimefanya naye akawa ananiambia ipo siku nitakuja kuingia kwenye game ya muziki wa Bongo na sitaingia kama mwimbaji bali nitaingia kama rapper, au sio? Sasa ametoa ngoma yake ambayo inaitwa Sio Size Yao. Hii ni ngoma ya kwanza na mpya kutoka kwake. Ngoma kali of course, video kali.
Jitahidi.
Amejitahidi sana kuchana humo ndani. Ukimsikiliza unaweza kadhani kwamba ni msanii ambaye pengine amekuwepo kwenye industry kwa miaka kadhaa hivi, au sio? Lakini hajachana ki underground tunasema, amechana kama msanii ambaye ameshazoea sana kucheza kwenye booth na vitu vingine kama hivyo. Sasa ameanza media tour kutambulisha ngoma yake, alikwenda Wasafi juzi nafikiri.
Jitahidi.
Sasa ameshare hiyo video ambayo inamuonesha akiwa na bodyguards wake hapa, wakiwa wanamlinda wako wangapi? 1, 2, 3, 4. Bwana.
Anaimarisha ulinzi. Eh?
Naoma kweli.
Eh.
Anyway, branding naitwa, au sio? Akiwa na hawa bodyguards wamekwenda huko kwa ajili ya kufanya interview. Of course ni jambo la kawaida sana kuona baadhi ya watu hawa ambao wamepata umaarufu wakitumia bodyguards kama hivi. And by the way, itabidi tumuite hapa naye aje, na atakuja of course kuja kutueleza hii lifestyle mpya ambayo ameianza sasa hivi kama msanii, sio tu kama mwanadada ambaye alikuwa ni mfanya biashara.
Yeah, kweli. Yeah.
Zamani tulikuwa tunamfahamu kama mwanadada ambaye alikuwa anaonekana kwenye videos model, au sio?
Yeah.
Yeah, mabadiliko haya yakoje? Na nafikiri tutakuja kuongea mengi sana kuhusiana na hii kazi yake siku ambapo atakuja hapa SNS. Kwa sasa tuzungumze hii mikwara ambayo yuko nayo.
Mbwembwe. Kuna watu wanajiuliza kwamba NAI alivyoanza hizi mbubu zake na hao mabodyguard, umeona eh? Ndio itakuwa ni mwanzo kwa sababu ya kazi au itakuwa ni uendelevu kwamba kila anapoenda lazima awe na ulinzi kidogo, kwa sababu ndio maisha mapya ya ustar, so lazima aimarishe ulinzi, au ni leo tu kwa sababu ni ndo anazindua ngoma yake media tour nini, kwa hiyo lazima ajiweke sawa na masuala ya usalama, ogopa kuvamiwa na anavyotembea kwa mbwembwe, alafu washikaji pia mpaka ndani pale kwenye chumba cha studio kile nini wapo nao, wanaweka sawa.
Nafikiri kama anajiweza bwana, si ataendelea. Kama anajiweza ataendelea. Yeah. Sijakavamiwa.
Hatari.
Noma kweli. Lakini siku hizi unajua masuala ya ulinzi kama hivi, watu kutembea na bodyguards sio tu swala la ulinzi, ni branding. Nakumbuka Diamond aliongea kwenye moja ya interview akasema, mimi siamini kama kuna mtu anaweza kunikaba, ila tunatembea na wale ili kuwatisha watu ambao wako nje. Wakiona zile video zetu tuna post, tuna bodyguards 8, 10, wanaogopa kidogo, wanajua hawa watu sio mchezo, ni wazito huko kwao, mpaka wanalindwa, sio kinyonge, unaona. So hii tunaita ni branding, anajaribu tu kutengeneza brand yake ipate heshima iwe kubwa na nini, na ni njia ambayo imekuwa ikitumika na watu wengi. Walianza kina Diamond huko na wengineo, lakini sasa hivi mastaa wengi sana wamekuwa wakifanya kitu kama hiki. Kuna wengine wanaenda na bodyguard mpaka sehemu zingine ambazo unajiuliza hapa kweli kulikuwa kuna stahili ulinzi ama kulikuwa kuna stahili kuja na watu kama hawa?
Kwa hiyo ni kwa ajili ya kutisha watu, watu watishike.
Yeah.
Lakini hapa ukiangalia sasa kiuhalisia hapa Bongo kama vile watu wamezoea.
Yeah, ishazoeleka, yes.
Watu washazoea kwamba kawaida tu yani, umeona. Kwa labda huko nje, lakini kibongo bongo hapa ukiwa na walinzi hata watano sita, watu wana kawaida, wana vile vile yani. Washazoea.
Anyway, una mtazamo gani? Tuambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Lakini pia kama umeshakwisha kusikiliza na kutazama video mpya ya NAI, Sio Size Yao, tuambie hapo umeionaje? Umeonaje uwezo wake wa kuchana, au sio? You already know.